Asante sana. Umeuliza swali zuri sana na umetoa mchanganuo mzuri, kwa maana ya kwamba kwanza ni lazima tujue kwamba wanaume nao hawako tayari kuruhusu wanawake wafurahie vile wanavyofurahia. Ni mfano kabla ya mwaka 99 ukiangalia sheria yetu ya ardhi ya mwaka 1923 ilikuwa haitambui kama mwanamke anayo haki ya kumiliki ardhi kama ambavyo ilivyo kwa mwanaume. Kwa hiyo kwenye jamii mpaka leo ukienda nenda hata huko Mbeya vijijini, huko Rungwe vijijini, huko ndani kwa ndani kabisa kule, ukienda ukiwaelezea kwamba mwanamke anayo haki ya kumiliki ardhi na anayo haki ya kurithi ardhi ambayo ameachiwa na mume wake, wanakushangaa. Hivi kitu kinawezekana? Kwa sababu wao utaratibu wao wa kijamii, mila na desturi ni kwamba mwanamke haruhusiwi kurithi mali ambayo ni mfano wa ardhi. Yaani ardhi inapaswa ibaki kwa mtoto wa kiume, hata kama kale katoto ka kiume ni kadogo kabisa. Kwa hiyo sasa lazima kupeleka elimu ya sheria kwamba jamani, kwenye sheria zetu za ardhi zinasema mwanamke naye anayo haki ya kuweza kumiliki ardhi na ana haki ya kurithi ardhi na akaiuza kwa mtu mwingine yoyote kama mwanamke, kama mtu ambaye naye ana haki hiyo. Lakini lingine ni hii elimu ya 50 kwa 50. Nikiri tu kwamba ndiyo kuna baadhi ya watu na baadhi ya mashirika pia elimu wanayoipeleka pia ya 50 kwa 50 haiko sawa, kwa maana ya kwamba au wakati mwingine inapotosha na jamii pia nao wanapotosha, kwa maana ya kwamba mtu anasema 50 kwa 50 ni baba afagie, mama afagie. 50 kwa 50 baba atandike kitanda, mama atandike kitanda. 50 kwa 50 ni baba apige goti, mama apige goti. Hiyo ndo 50 kwa 50, kitu ambacho sio 50 kwa 50. Usawa tunaouzungumzia wa 50 kwa 50 tunaangalia kwenye yale mambo ya msingi ya mwanamke ambaye alikuwa anapokonywa, yale masuala ya kibiolojia, yale masuala ya kimila na desturi ambavyo tumekuwa tukivitekeleza ambavyo sio hasi kwa jamii, ni chanya. Mfano, mwanamke ukae nyumbani ukapike, ukafanye usafi, ulee watoto wako. Yale ni masuala ambayo yapo kwenye jamii, lazima tu mwanamke atayafanya. Lakini sisi tunachokigombania, kama mwanaume anaweza kawa kiongozi, mwanamke kwa nini asiwe kiongozi? Kama tunasema miaka 60 tuseme iliyopita waliokuwa marais walikuwa ni baba tu, baba tu, baba tu. Sasa hivi tuna rais mwanamke. Kwani hamuoni kama tunaweza kama kina mama tukaongoza nchi kama ambavyo wanaume wamekuwa wakiongoza nchi? Si tunaongoza vizuri? Lakini huyu mwanamke, kama mwanaume mtoto wa kiume ana haki ya kwenda shule, basi huyu mtoto wa kike kule kijijini asiozeshwe. Hivi unajua dada Harriet, mpaka leo ukienda huko Umasaini kule pwani ndani kabisa, unakuta mtoto wa kike ameozeshwa, yani ametolewa ng'ombe anaenda kuozeshwa, haendi kusoma shule. Mpaka leo wapo wa namna hiyo. Sasa kwa nini tuwe na fikira kwenye jamii kwamba mtoto wa kike tu akisha kuwa amebalee basi yeye kazi yake ni kwenda kuolewa, wazazi wapate mahali na sio kwenda kusoma? Kwa hiyo vitu vya msingi tunavyoviangalia kwenye ngazi za maamuzi, kwenye ngazi hizi za siasa, mwanamke na yeye aweze kushiriki. Kama mwanaume anaweza kawa katibu mkuu wa wizara, kwa nini mwanamke asiwe katibu mkuu wa wizara? Kama mwanaume anaweza kamiliki uchumi, akawa mfanyabiashara mkubwa, anafanya kazi, analipwa mshahara, kwa nini huyu mwanamke asifanye hizo kazi na yeye akalipwa mshahara? Dada Harriet, kuna wanaume mpaka leo hawataki wake zao wafanye biashara. Yaani anataka mke wake, anasema abaki tu nyumbani, hataki mke wake hata kuajiriwa, hataki aajiriwe, wanaachishwa kazi. Dunia ya sasa hivi hivi, haya ndio ambayo tunayoyadai, mambo ya msingi ambayo yanaweza yakamwezesha mwanamke huyu na yeye akafurahia haki zake za msingi, amiliki uchumi kama ambavyo mwanaume anamiliki uchumi, awe kiongozi kama vile ambavyo mwanaume anakuwa kiongozi, awe na uwezo wa kutoa maoni na maoni yake yakasikilizwa kama ambavyo mwanaume anaweza katoa maoni, maoni yake yakasikilizwa.
Kwa hiyo hatuendi kusema kwamba baba leo kwa sababu ni haki sawa, anza kubeba mimba. Masuala ya kibiolojia hicho hakipo, unaona. Kwa hiyo ni lazima watuelewe kwamba sisi tunapokuwa tunatetea haki za wanawake na wao wafurahie haki zao za msingi kama ambavyo zilivyo haki za binadamu, tunatetea yale mambo ya msingi ambayo yanamjenga, yanamwendeleza huyu mwanamke na sio vinginevyo. Zile shughuli nyingine zote za ndani, kama atapika, kama atafanya usafi, kama atalea watoto, anafanya, atafanya yale ni mgawanyo wa majukumu ya kifamilia. Sasa ukisema kwamba kwa vile labda pengine mwingine ni msomi, amesoma, haweza kaheshimu mume. Mimi mwaka huu natimiza ndoa yangu, natimiza miaka 20, ni wakili, ni makamu wa rais wa chama cha wanasheria, ni mkurugenzi wa shirika la Sauti ya Haki Tanzania, lakini pia nimekuwa hata nikifanya kazi za kimataifa za uangalizi wa uchaguzi. Nimefanya kazi nyingi sana, nina vyeo vingi tofauti tofauti, lakini ule wa mimi kuwa ni mke wa mtu hainiondolei, au ile ya kuwa na vyeo hainiondolei kwamba mimi ni mke wa mtu. Na kwanza nikumbushe jamii, swala la ndoa halina cheo. Ukienda nyumbani kule wewe sio mheshimiwa. Ukienda nyumbani wewe ni mke wa fulani au ni mama fulani kwenye ndoa na sio vinginevyo. Kwa hiyo ile ya kusema wanawake ambao wamesoma, ambao wana kazi, basi wanawanyanyasa wanaume, pengine wakati mwingine ni hofu kubwa ya wanaume kwenye jamii kwamba huyu mwanamke kisha nizidi hela ataonekana kama yeye ni bosi kuliko mimi, lakini sio wote. Changamoto labda ni kwenye malezi. Kama huyu mtoto wa kike alilelewa vibaya, usimtegemee kwamba akiwa yuko kwenye ndoa ndiye atabadilika au ndiye atakuwa na heshima, kama alilelewa hana heshima huko kwenye malezi ya awali. Kwa hiyo tusitumie vibaya kwamba hiyo 50 kwa 50 tunataka kuwakandamiza wanaume. Wanaume watabaki kuwa vichwa vya familia, lakini lazima pia hao wanaume ambao ni vichwa vya familia waweze kuwaheshimu pia wanawake, kwamba nao wana haki zao na wanapaswa kuzifurahia kama walivyo wanaume, kwa sababu na wao ni binadamu na haki za binadamu hazibagui.
Asante.
Nashukuru sana.